Nikaachwa na mama yangu nikiwa na 5 good years. Unfortunately, mama yangu hakukufa, akapotea hivyo tu. Sasa nimeishi na baba. Baba yangu, I have two beautiful girls. Niko na Success na Blessing. So mi nimeishi maisha ya kuhangaika, maisha ya kuteseka. Saa hata mi na advice tu mademu wenzangu wajijue tu. Mi nalala kwa vibanda even if I'm beautiful but unlucky. I'm beautiful but unlucky. Madem tu wajichunge cause nimepitia a lot. One thing ni kukosa mama, kuteswa na mama wa kambo, nachomwa na pasi kwa mgongo, nahangaika, nateswa mpaka na baba yangu, mama yangu ananivunja hii kidole venye unaiona. Huyo ni mama wa kambo. Hii macho ananitoa, akanipasua kichwa. So nimepitia a lot. So kenye naweza sema tu, mtu tu aishi na mama yake. Kama uko na mama, just appreciate. Cause naishi na baba is legit someone who is well. Na mama wa kambo, nikaanza ulevi. Maisha ilikuwa tu kukunywa, kulala kwa mitaro, kulewa, yani nalala hata kwa barabara. Maji inanipita, nalala kwa nyasi, nalala kwa msitu, siafu, nini. But navumilia tu, napata pneumonia, auntie zangu wanatoka all the way from where wametoka. But there's God in heaven, na survive tu bado.
Oh yes. How are you, my good people? How are you? How are you? As usual, I'll always remind you, kama huja subscribe kwa this YouTube channel, make sure umesubscribe kwanza. The subscribe button iko tu hapa chini. Finya hiyo subscribe button na after umesubscribe, make sure umelike, umeshare na umecomment. Na after umesubscribe pia kuna kakengele unaletewa hapo chini. Click your kengele. After ku click your kengele, unajua the reason as to uta click your kengele, every time tuna upload a new video to this YouTube channel, unakuwa mtu wa kwanza kuwa notified that this is a new video that has been uploaded. Leo hii kama kawa tunatembeanga tunawaletea very nice stories, very interesting stories. And today we have traveled all the way to Njoro. Huku Njoro tumepatana na another beautiful lady, another awesome lady. She has an awesome story, a very emotional story to tell today, and we are going to interview her. Atajiintroduce, she will tell her a story. Keep it locked and make sure you follow up, always follow up, follow up our previous videos and follow up the videos that are coming. Okay, whenever support is needed, we must be there to support, because sometimes we post videos for the purpose of support, si purpose ya content peke yake. So hey, mambo.
Hi.
Ebu first of all, niliona unaongea kizungu ingine tamu sana. I would want you to introduce yourself first.
Okay, I'm Rehab Muthoni Ndongo, born 1993 September, hapa Njoro Egerton. Nimelelewa na baba yangu, alinizaa 1992. Nikaachwa na mama yangu nikiwa na 5 good years. Unfortunately, mama yangu hakukufa, akapotea hivyo tu. Sasa nimeishi na baba. Baba yangu, I have two beautiful girls. Niko na Success na Blessing. So mi nimeishi maisha ya kuhangaika, maisha ya kuteseka. Saa hata mi na advice tu mademu wenzangu wajijue tu. Mi nalala kwa vibanda even if I'm beautiful but unlucky. I'm beautiful but unlucky. Madem tu wajichunge cause nimepitia a lot. One thing ni kukosa mama, kuteswa na mama wa kambo, nachomwa na pasi kwa mgongo, nahangaika, nateswa mpaka na baba yangu, mama yangu ananivunja hii kidole venye unaiona. Huyo ni mama wa kambo. Hii macho ananitoa, akanipasua kichwa. So nimepitia a lot. So kenye naweza sema tu, mtu tu aishi na mama yake. Kama uko na mama, just appreciate. Cause naishi na baba is legit someone who is well. Na mama wa kambo, nikaanza ulevi. Maisha ilikuwa tu kukunywa, kulala kwa mitaro, kulewa, yani nalala hata kwa barabara. Maji inanipita, nalala kwa nyasi, nalala kwa msitu, siafu, nini. But navumilia tu, napata pneumonia, auntie zangu wanatoka all the way from where wametoka. But there's God in heaven, na survive tu bado.
Okay.
Sasa,
Okay, ebu before tuendelee, ebu tuambie what is your educational background, masomo?
Okay, my education background is secondary school. Nilimalizia Pleasant View High School iko Nakuru.
Okay, hebu anza na primary.
Okay, primary ni Njoro Township. Nikamalizia Chesterton Primary School. That's nikafanya class 8. Nikasponsiwa na MP mwenye alikuwa anasimama hapa Njoro anaitwa Mwamba. Nikajoin high school, kafanya high school nikapass with B+. Nikapass tena nikasponsiwa na Passaris, Esther Passaris wa Nairobi. That's when nikajoin KCA University Survey. Nikafanya CPA 1 na 2. Nikienda kufanya 3 nikapata ball. Nikarudi home, kurudi home mama kambo bado ni yule yule. Kalea mtoto wangu, nikaandikwa kazi Chandaria Industry Group of Companies na Kenafric. Nikalea mtoto wangu mpaka saizi.
Okay, wewe umesema ulipata ball ukienda kufanya CPA 3.
Nilipata ball nikiwa campus.
Okay, the father to your children, the father to your child or rather, alikuwa wapi wakati ama ako wapi wakati alikusupport ama
Nikiwa hakuni support. He was in a campus too. Alikuwa mbele yangu, alikuwa mwanajeshi pale Survey opposite. Alikuwa anaitwa Ezra B Kipkoech.
So he didn't come in to support you while you are raising your child.
No.
And okay, after all, now that mtoto amekuwa mkubwa, ashai take any responsibility?
Even now. Even now.
A communicate na mtoto?
Ni my twins. I have two beautiful girls.
Oh, ni matwins.
Niko na Success Wairimu na Blessing Njeri. Two beautiful girls. Yeah.
Okay, now, okay, umeongelelea about your education.
Hajai.
Okay, after umefanya hiyo course yako, uliyejaribu kutafuta kazi?
Yes. Nikapata kazi. Kapata pale Chandaria Industry Group of Companies pale Baba Ndogo. Kafanya like 3 years. Katoka hapo kaingia Kenafric. After Kenafric, sister yangu akaniambia rudi, unajua Rongai. Rongai ya Nairobi wacha hii. Pale hivyo Masai Road. Kaenda nika host kwa kampuni yake ya kutengeneza keki. Sa from there me I don't know, ni stress zilianza nikaanza kukunywa. Kwa hivyo unaweza taka kuchange na niambie madem beshte zangu venye wananiona kwenye wako, mtu asikufe ama auwe mtoto atijue stress. I can advise them whenever they are. So mi napitia a lot. Sinanga mama, nalala kwa vibanda. Hata hizi nguo venye nimevaa hivi nimepiga ruku, ni ile naenda kufua, napata pesa nanunua top.
Okay, hebu tupatie experience yako na stepmom.
Okay, my stepmother alikuwa anachapa sister yangu mwenye anafanya kazi KTN Home au mwingine ako USA. So napitia a lot juu brother yangu na sister yangu wako Kenya, wako USA, Washington DC. Yes. Sasa experience yenye nimepitia ni kuteswa na mama wa kambo. Kama ni gari kama hii siwezi endesha. Chakula kama hiyo mzuri siwezi kula. Yaani mimi nalala servants quarter. Alafu ikifika 5 jua asinipate, aanze kunichapa, babangu na yeye anainterfere, natoroka. Sasa babangu ndio anasababisha kila kitu.
Okay, na sasa
Na hardware zote hapa Egerton ni zetu.
so like nyinyi nyumbani pesa iko?
Pesa iko but napitia a lot.
Okay, na maybe I just ask a question. Baba yako hajai take responsibility ya kuongelesha your step mom about kukutesa ama?
Hajawahi. Hajawahi.
Wewe
Akimwambia step mama akikuja ananipea so, naenda nanunua pombe ya 60 na kunywa nalewa. Huyu ni step mom. Saa zile nimeambiwa mpatie 100 achanganyikiwe. So kuliko anipee 100, step mom ameachiwa 100 na dad. Kuliko anipee 100 ananipea 120. Alafu nikienda home gate ni kubwa, chihuahua ziko nje juu zijanizoea. Sometimes naziita Tokyo, zinasimama zinaanza kubweka.
Naingia nalala servants quarter. Asubuhi hao ma servants quarter wanaingia home. Sasa main house wananitolea nguo, nabadilisha, naoga kwa hizo bafu za nje, natoka. That's my life.
Na now that your brother na sister wako America, wako ng'ambo, hawakusupport in any way?
Ng'ambo. Wajui. Okay, wajui kenye kinaendelea juu dad akipigiwa simu udanganyana niko safe. Hata anasema anakunywa sana, anataka like 180K nipelekwe rehab. Wenyewe napelekangwa, but nikipelekwa natumia 140, 40,000 sijui kwenye zinaendanga. Sana nakaa pale na pain juu hakuna mtu wa kuja kuniangalia juu wote wako ng'ambo. Sana napigwa picha venye umesimama, picha inatumwa USA. Napigwa kwanza nikikula na sasa hiyo nateseka. That's my life.
Hakuna vile hauna simu ama kitu unaweza communicate na sister yako na brother yako huko ng'ambo?
Sina. 'Cause hata code yenyewe sijui na kichwa.
Okay, ebu now that ebu tuambie about ulifika wapi ndio ukaamua unataka kuanza kulewa?
Nilijipata tu nateswa na mama wa kambo kulalaga servants quarter kwa miti yenye imewekwa hapo kwetu hapo karibu. Life ikaanza tu ikakuwa ngumu tu. Hata sasa naweza jifunika na hii mchanga ya Dominion. Lakini asubuhi akinipata. Life ni hard.
Pole pole. Pole. Okay.
Mi sitaki support kutoka anywhere, kutoka wote. Mimi sitaki any support. Labda ni wa support. Mi kenye naweza omba Mungu hii kitu ifikie baba yangu aione Citizen TV true story. Juu naongea true story. Baba yangu Geoffrey Ndongo Kamau, mahali yako true story Citizen TV ataiona saa 3. Hivyo tu, msinisaidie na chochote. Aone mtoto wake anahangaika. Hata kama ataoa bibi wa pili, aache kunihangaisha. Hivyo tu.
Okay na
Sitaki support yoyote. Sitaki.
okay na ushai
Support yenye mweza nipea labda kunilipia nyumba 1000, lakini sitaki juu ako na pesa.
Okay na ushai kuwa kwa ndoa?
Yes.
Hebu tuambie ndoa yako ilikuwa aje?
Ndoa yangu nilikuwa nimeolewa na Samson Kibiri Njohega, son of Kiandu Hardware. Yes.
Okay, now that umesema wewe unakaa servants quarter, unakaa huko na watoto wako?
Sasa hapo servants quarter ni kwetu. Watoto wako home, wanalishwa na baba yangu. Kila time nikienda home, baba yangu ananitukana. Yaani sina amani.
Unakubaliwa kuona watoto wako? Unaongeanga nao?
Kwa barabara tu. Alafu nguo nimeweka kando, kwetu nyumba ni kubwa. Babangu ananiambia weka kwa mchanga kama hii ama chini ya gari ama juu ya hii kokoto. Yaani nikaeka chini ya mchanga. Kuoga, tap ziko nje. Naomba nachukua ndoo hapo nje naoga, nanunua sabuni naoga natoka. That's my life.
Okay, watoto ni step mother ndiye ako na watoto wako?
Watoto wangu wako na mzai baba yangu.
Okay, like sasa your step mom na mzae hawakai pamoja ama?
Sasa yamejengewa bungalow kubwa kuliko yetu.
Anakaa wapi?
Na akapewa shamba hapa.
Wapi hapa anakaa wapi?
Do you know Sunrise?
Sunrise. Aha.
Ya Kenyatta. Shikia Kenyatta hapa. Wacha ya Kangoto.
So okay, na sasa nikuulize like brother yako na sister yako hawakujangi huko Kenya?
Wanakujaga once in a blue moon.
Na wakikuja hamuongeangi?
Wakikuja wanakujaga like 3 days, wanarudi. My brother ni Reverend Firstborn Reverend Arias Mukia Ndongo. Na sister yangu naye ako Kitengela, anaitwa Esther Wanjiru Ndongo. I'm the last born. Sasa mimi ndio nilibeba msalaba.
Okay, na uliongelelea story ya rehab. Hiyo rehab ulienda rehab for how long?
Nimekaa rehab hapa,
Rehab gani hiyo?
nilikaa Limuru Sikumaliza 3 months juu ya baridi nikatolewa, karudishwa huku. Tena nikajoin ingine iko section 58.
Hebu tuambie experience yako kwa rehab ilikuwa gani?
Rehab ya mwisho yenye niliona, sijaiona rehab mtu anadungwa shindano. Nilikuwa nadungwa shindano 3 per week. Na kunywa dawa zingine za yellow zinakaa za yellow ziko kwa packet. Alafu nikikunywa nasikia ni kama ulevi nalala. Alafu naambiwa hizo dawa sifai kutoa nje. So brother yangu anapigiwa simu akiwa USA, naongea naye na video call na simu ya mwenye rehab. Sasa hiyo natetemeka na njaa juu zinanitesa. Nikimeza nalala. Asubuhi nikiamka hivi, hata masaa yenye nitajisikia nikiomba chakula naambiwa ongea na brother yako na simu. Sasa nitapewa ile chai, napatiwa chai hivi. Sasa brother yangu akiwa USA anazunguka hivi na kiti, ajui mimi natetemeka. Juu mimi nateseka tu. Maji walikuwa wananipea kuoga hapa. Iko hapa. Do you know Prestige?
Yeah, Prestige hapa Njoro.
Unajua ile club ilikuwa inaitwa Zigicho?
Sijui lakini Prestige na
Sa hapo huo mama ndiye alikuwa amenipeleka huko. Sa akakula like 640. 640,000.
Okay, sasa uko kwa rehab ni nini ilifanya hukusaidika?
Hapo sasa mimi venye hizo shindano dawa, unasikia unameza dawa si Panadol unalewa. Lakini ukilewa unalala, asubuhi ukiamka uko njaa. Ile masaa utajisikia yani. Sasa ile masaa utajisikia hapo ndio sasa nitaanza kuitisha chakula na hakuna chakula. Sasa inabidi nipewe chai ama hizi Weetabix na ikiwa na maziwa. Sasa ndio brother yangu akiwa USA naongea naye na video call aone
Unakula.
Sasa nakula, alafu huyo mama ananiambia kula one spoon at a time ndio muongee na brother yako. That's my life. Ilibidi nitoroke.
So ulitoroka kwa rehab.
Hii ya pili ndio nimetoroka sasa.
Okay, sasa ukishatoroka ulienda wapi?
Nilikuja kwa ulevi hapo mahali umenitoa. Kalala hapo kwa hiyo background. Hapo.
So maisha yako inakuanga tu hapo.
Stranded. My life kwa stranded. Yeah. Yani nimefika mwisho wa life. My life is like that. True story. Peleka Citizen TV.
Okay, na nikuulize tu hapo hivyo vile unaishi hivyo, hiyo maisha inakufurahisha?
Naweza taka kuchange juu nimelelewa kwa familia ya Ukristo. So I can change. I can change.
Okay, on your side what do you feel can change you? Ni nini ikifanywa unaweza badilika?
Okay. Ile time nitapata mama yangu na macho. Alafu life ichange. Nikae na brother zangu. Tuishi pamoja. Hata kama ni UK nitapelekwa. I can change. I can change. Ile time nitaona mama wangu. Juu baba yangu venye amenifanya na mama wa kambo. Baba yangu Geoffrey Ndongo Kamau. Na mimi ni Rehab Muthoni Ndongo. Venye baba yangu amenifanya, alhamdulillah. Afadhali nitafute mama yangu. Hapo ndio nimefika.
Na hujaisikia story yoyote kuhusu mama yako?
Nasikianga tu lakini sijaimuona na macho.
Lakini unajua mahali anaweza patikana? Anaweza patikana wapi?
Matu. Nasikianga Matu of which sijui ni Matu specific place sijui.
So brother yako wewe umesema wewe ni last born, si ndio? Okay, huu brother yako na brother yako mwenye ako Washington DC na sister yako mwenye ako Nairobi, nyinyi ni watoto wa huyo mama mmoja?
Brother yangu ndio ako Washington DC. Na sister yangu nasikia ako Ruiru.
Nyinyi ni watoto wa mama mmoja, mama Mboma.
Tumbo moja.
Sasa hao hawajai tafuta step ya kutafuta mama yako now that hao ni ma first born?
Washamuona lakini wananificha.
Oh, wanamjua.
So hawajai kuambia ni nani? Okay, na nikuulizie tu, saa hizi wewe watoto wako wako wapi?
Okay, watoto wangu for now wako kwa baba yangu huyo huyo tu mzazi.
Anawalinda vizuri ama pia wanateswa?
Wana maisha tu ya kubahatisha kuishi.
Na hujai kaa tu chini na baba yako umuulize mama ni nani? Mama yako.
Ananiambianga nikamtafute matu, akiniambianga mama yangu ni maraya. Sasa mimi sitaki kubishana na yeye. No akigonjeka, wenye wako USA ndio wanatuma do. Huyo brother yangu mwenye Reverend mwenye ako USA na sister yangu, kila mtu anasimama na yeye.
So au ndio wanasimama na mama yako?
Na baba yangu akigonjeka mwenye anasimama na watoto wangu.
Au ndio wanalinda watoto wako? So watoto wako wako safe?
Wako safe.
Okay, saa hiyo ndio nilikuwa nataka kuuliza tu. Anyway, tukimalizia malizia, hebu jaribu tu, chukua tu dakika zako hata kama ni 5. Jaribu tu kuongelesha mtoto msichana mwenye anakuona huko chini, mwenye labda ako na shida, ako na stress, ako na nini. Jaribu tu kumuongelesha umwambie kuko aje.
Sawa, mimi kama Rehab Muthoni Ndung'u, naweza taka I can advise those girls by the way wenye wanateseka. Mi nimepitia maisha magumu sana, and here me myself and I talking to those wenye wanateseka by the way, sana sana wasichana rika yangu. Mi nimepitia a lot na familia yetu iko na pesa, but kitu naweza advise msichana mwenye ananisikia, tafadhali umezaa, ulitengwa na familia, ukatengwa na kijana mwenye alikuzalisha, you just lea mtoto na usimame na yeye, cause kesho ni next generation. Only that, somesha mtoto, kama una uwezo peleka children's home kuliko kuua. Only that, and I do appreciate na this video call, na mimi nimeshukuru kabisa, na watoto wote, wasichana wote wananihisi, wananisikia mahali pote wowote, mahali pote walipo, please mtu asiue mtoto. Ukisikia umechokeshwa na yeye, peleka children's home ama uachie familia yenu. And namle to keep abstain.
Okay, thank you very much, Rehab. Thank you guys for watching this video. Make sure you subscribe, like and share. Today we've been having an amazing lady here with an amazing story. She's called Rehab. She has been giving us an amazing story, as you have seen. The story was all about the life, her life from education to everything, to having children, to having a toxic mother, to having a dad who is not supportive, brothers and sisters who are well off, but she's not being supported. Guys, at least when you are listening to this story, when you are watching this story, make sure as a lady out there, as a man out there, you be responsible for your actions. Kama umepea dem mimba huko nje, be responsible. If you are a mother outside there, also be responsible. You are a dad outside there watching this story, also be responsible. Always take responsibility for your actions. Until next time, guys, thank you very much for watching these videos. See you again in the next video.